Asiyejua maandiko matakatifu hajui pia hekima ya Mungu. Kutokujua maandiko matakatifu ni kutomjua Kristo. Hayo ni maneno ya Mtakatifu Jerome. Kumbe Mungu anayejifunua katika maandiko matakatifu anapaswa kuwa ndio ujumbe ambao padri anapaswa kuupeleka kwa watu. Padri, usijihubiri mwenyewe, usihubiri juu ya hekima yako binafsi. Hubiri habari za Mwenyezi Mungu na habari njema ya wokovu ambayo ametuahidia kutupatia na tumeshaupata wokovu huo. Sisi tunapaswa kuishi Injili ili Kristo atakapokuja mara ya pili akute matunda ya Injili, tunda ya upendo, tunda ya haki, tunda ya amani. Padri pia ufundishe katekesi. Padri ufafanue mafundisho ya kanisa. Katekesi endelevu kwa waamini wetu, makundi mbalimbali, kwa umri mbalimbali. Tuna hazina kubwa mapadri katika library zetu binafsi, lakini kufungua vile vitabu, kwenda kuwaandalia mada watu wetu, kuwapa semina mbalimbali, tunakuwa wazito. Ndio maana watu wetu baadhi wanapeperushwa na madhehebu mbalimbali, wanaacha imani yetu, si kwa sababu hawapendi. Kuna wakati wamebaki wakiwa hatuwashirikishi. Wakisali Jumapili tu inatosha mpaka Jumapili nyingine. Jumapili huwezi kufundisha katekesi kwa undani, ukapata nafasi ya kuulizwa maswali na kutoa ufafanuzi. Ndio maana unapaswa kutenga siku, kutenga muda, wakati, ndani ya mwezi, ndani ya wiki, ndani ya mwaka, Wakristo uwajulishe kwamba kuna mafunzo endelevu. Pia padri ufundishe kwa mfano wako wa maisha. Mafundisho mazuri na yanayobaki mioyoni mwa watu ni yale yanayotokana na maisha ya mfano wako padri. Maisha ya padri yanapaswa kuwa kielelezo ya kile anachoamini na kile anachojifunza kutoka kwa Yesu Kristo na kukiishi. Baba Takatifu Leo Mkuu alisema katika baadhi ya mafundisho yake, uadilifu wa wale wanaoongoza ni wokovu wa walio chini yao. Mwisho wa kunukuu. Kumbe maisha yetu yakiwa ya mfano, tutawaongoa watu wengi ambao wanatutazama sisi kama kioo. Tusiende tofauti na kile tunachowafundisha alafu sisi tukaishi vinginevyo. Mahubiri ambayo ni sehemu kubwa ya kufundisha kwetu mapadri yanapaswa yawe na tabia au sifa kuu tatu. Kama zipo zingine basi mtazikuta huko kwenye uwanja wa kazi. Mahubiri yanapaswa yawe rahisi ili yafundishe jamii, familia ya Mungu. Hiyo sifa ya kwanza. Mahubiri pia yawe ya kiasi ili yaweze kupendeza na kuwavutia wale ambao unawafundisha, watamani tena kurudi kukusikiliza. Alafu sifa ya tatu, mahubiri yawe ya kina ili yaweze kuwafanya watu wabadilike.